Wakazi wa kijiji cha Utambalila, wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, ambao siku 4 zilizopita waliathiriwa na mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali, wameishukuru serikali kuwapatia mbao za ujenzi wa makazi yao pamoja na msaada wa mbegu ili waendelee na shughuli za kilimo kama walivyokuwa wameomba. Rose Magwe ana taarifa zaidi.
Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na wilaya wametembelea katika eneo hili na kujionea uharibifu uliotokea, na baada ya kufanya tathmini, hatimaye wananchi hawa kukabidhiwa msitu kwa ajili ya ukataji wa mbao pamoja na kupatiwa mbegu ili waweze kuendelea na msimu wa kilimo.
Tumetoa msitu ule, sasa hivi ninapozungumza wananchi wanakata mbao kwa ajili ya kurudishia zile kenchi za nyumba zao. Jambo la pili ambalo tumesaidia ni swala la mbegu. Sisi kama halmashauri mwanzoni tulidhani kwamba wale wananchi wanahitaji chakula, lakini wenyewe wamesema, mkurugenzi, sisi hatuna shida ya chakula. Sisi shida yetu ni mbegu ya kurudishia mahindi pamoja na maharage ambayo yamesombwa na yameharibiwa na zile barafu, yale mawe yalikuwa yanaanguka katika mvua.
Sisi tupo pamoja na ninyi chama na serikali vile vile, na ndio maana tumeamua kuchukua sasa juhudi za haraka haraka, yani za muda mfupi, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanarudi pale ambapo walipopoteza. Poleni sana. Lakini tunaendelea kusema kwamba serikali bado ipo karibu na kuhakikisha kwamba yale ambayo yanakuwa yanawezekanika kwa muda huu mfupi tutayafanya.
Ukiachilia mbali kupatiwa vifaa hivyo, serikali pia kwa kushirikiana na jeshi la wananchi waliungana na wahanga hao na kufanya ukarabati mdogo mdogo, huku wakifunga maturubai katika zile kaya ambazo hazina hifadhi kabisa, jambo ambalo limefanya wananchi hao kuishukuru serikali yao.
Nashukuru kwa msaada huu kwa sababu tulipanda mahindi yote yameharibika, tulipanda maharage heka 3 yote yamepigwa, kahawa heka 2.5 kahawa zote ziko chini. Kwa hiyo nashukuru kwa huo msaada, naenda kurudia tena kupanda mahindi.
Katika hili tunaomba serikali iendelee kuwa na moyo kama huu. Kwa kweli kwa mbegu hizi tuna imani kwamba kutokana na wakati huu ambao janga limetokea, ni kwa kuwa ni mwezi wa upandaji, nafikiri haitatutupa sana, tutaenda kulima na ina imani kwamba tutapanda.
Baada ya kufanya tathmini kwa kina, idadi ya nyumba zilizoathirika ni zaidi ya 100, huku nyumba 56 zikiwa zimebomoka kabisa, hivyo inalazimika kujengwa upya. Rose Magwe, Azam News, Songwe.